Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na durus katika kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na leo tupo ukurasa wa 46 ambapo tukisoma ubeti wa 40 na ubeti wa 41, ubeti wa 42, ubeti wa 43, ubeti wa 44 katika somo la ilmu al-maani biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kabla hatujaingia katika kulielezea somo hili katika matin na sharhi yake, kwa maana kufafanua beti hizo ambazo tumezoziashiria hapo, ili tupate kuelewa vizuri tunachokizungumza, tutoe maelezo ya kawaida ili tupate kuelewa. Katika kanuni tunayoisoma hapo katika kaida yetu, katika hizo beti, zingatia haya ili uelewe somo vizuri. Kuna kitu kinachoitwa khabaru ibtidai, habari ya mwanzo, na kuna kitu kinaitwa khabaru talabi, na kuna kitu kinaitwa khabaru inkari. Yani khabaru ibtidai ni mtu tunamnasibishia habari yule ambaye yeye si mpingaji na wala hana habari na lile jambo. Unamwambia najaha Zaidun, alikuwa hana habari yoyote ya kwamba Zaidi alikuwa amefaulu au vipi. Kwa unamwambia maneno ya kawaida tu, najaha Zaidun. Hii maelezo hizi ibara hizi katika mwendelezo wa somo letu la ilmu al-maani, nadhani huko nyuma tumepata kueleza, lakini hapa kidogo kuna kuja kwa mifumo mingine ya kimaelezo, inaitwa ni khabaru ibtidai, habari ya kuanzia. Kwa hiyo ananasibishiwa habari ya kimaelezo yule bwana kwa kuwa ni mtu hana habari na lile jambo. Lakini hapo hapo kuna kitu kinaitwa khabaru talabi. Unazingatia hayo ili uelewe kanuni tunazozisoma. Khabaru talabi, ananasibishiwa mtu kitu hichi khabaru talabi, yule ambaye umepata kuona tu mwanzo wake kuna ishara kama za kutaka kupingapinga, ile hali imekudhihirikia hivyo, yani anataka kukubali, anaamini, haamini. Hii inaitwa khabaru talabi. Na mara nyingi hii unamueleza mtu huyu baada ya kuona vile viashiria vya upingaji pingaji, kutokuamini, kukuamini fulani, maana mtu anaonekana kwa ile dhahiri ya hali. Kwa hiyo unamueleza kwa kumwekea msisitizo wa taukidi moja. Hii inaitwa khabaru talabi. Lakini Ukimuona ni mtu ambaye ni mpingaji kabisa, mkanushaji wa lile jambo, unapotaka kumweleza huyu atanasibishiwa na kitu kinaitwa khabaru inkari. Yani huyu kinachomfaa yeye ni kumpa taukidi zaidi ya moja. Kwa hiyo huyu ambaye mpingaji kabisa, mkanushaji, inaitwa habari yake ni khabaru inkari, kama nimeeleka Kiswahili changu vizuri. Kwa hiyo yule ambaye anaambiwa kawaida na si mpingaji, ni mtu ambaye hana jambo kwenye akili yake katika hilo, unapomweleza maneno yale ya kawaida bila taukidi, inaitwa khabaru ibtidai. Yule umegundua kwake yeye alama za kutiatia shaka, kuamini amini hivi au kutokuamini, unamueleza kwa taukidi moja, hii inaitwa ni khabaru talabi. Yule unamwona huyu ni mpingaji kabisa na nikanusha kabisa, hanikubali huyu, huyu anatakiwa kupewa maelezo mengi ya taukidi, hii inaitwa ni khabaru inkari. Kwa hiyo yaqulu ulama, wanazuoni wanasema kwa haya majina haya, khabaru ibtadii, khabaru talabi, khabaru inkari, wanazuoni wanasema inaitwa adrubu lkhabar. Adrubu alkhabar, nini maana adrubu lkhabar? Wanasema maana yake darajatu alkhabar, zile daraja za khabari, mustawayatu, yani mustawayatun, yani darajatu lkhabar. Kwa hiyo wanazuoni wanasema adrubu lkhabar thalatha, daraja za habari ziko tatu. Achana na kule nyuma tulipotoka, simamia hapa sasa somo tuliko na tunalolianza leo. Kwa hiyo huyu ambaye hana kitu chochote, yani khali dhihni, akili yake haina habari, haina kitu, tumesema ni khabaru kwake, ananasibishiwa inakuwa ni khabaru ibtidai. Wayulka li khali dhihn bighairi muakkadat, anapewa habari zake huyu pasina kuwa na taukidi yoyote. Mathalan, najaha Muhammadu, Muhammad amefaulu. Wa idha kana samia, atapokuwa msikilizaji mutashakik, ni mtu mwenye kutiatia shaka hivi, umeona hali yake imemdhihirikia hivyo. Wayulqa lilmutaraddidi ashak bimuakkadi wahidin istihsanan au jawazan, kwamba ni bora kumfanyia wema wa kumwekea taukidi moja kukaondoa kale kashaka kanaokuwa mara anaamini mara haamini. Ni sio jawab, yani sio lazima, sio wajib, laisa ujuban, ni istihsanan. Sawa, unampa taukidi moja istihsanan, sio ujuban, sio lazima. Mfano utasema qad najaha Muhammadun. Lakini pale ambapo itapotokea shakhsu munkirun, ni mtu ambaye ni mwenye kukanusha, wayulka lilmunkir almukadhib bimuakkadin fa akthar ala hasabi inkari. Kwa yule ambaye yule ni mwenye kukanusha atapewa taukid kutokana na kupinga kwake zaidi ya taukidi moja kulingana na hali ya upingaji wake. Mathalan unaweza kusema wallahi laqad najaha Muhammad ujuban, hiyo kwake inakuwa ni lazima tumfanyie hayo. Mfano kidogo, mitume waliotumwa na Nabiullahi Isa kwenda Antokia kuwalingania watu. Mwenyezi Mungu amesema katika surati Yasin aya ya 13 mpaka aya ya 15.
mpaka 17. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano kidogo huu tunaosoma hapa. Anasema wadrib lahum, e Muhammad, wape mfano. Wadrib lahum mathalan, watolee wao mfano umma wako. Ashab alqarya, watu wa kijiji cha Antokia. Idh jaaha almursalun, pindipo watu wa kijiji hicho walipofikiwa na wajumbe waliotumwa na Nabiullahi Isa alayhi salam. Nabiullahi Isa alituma mitume wawili. Qur'ani inasema idh arsalna ilayhim ithnain, pindipo tulipowatumia wale watu wa Antokia wajumbe wawili, sawa. Fakadhabuhuma, wakawapinga. Walivyowapinga Nabiullah Isa akatuma mtume mwingine, faazazna bithalithin, akaongeza mtume watatu. Wale mitume wakafika wanasema kwa pamoja kuambia wale watu, faqalu, wakasema inna ilaikum mursalun, kwa sababu wameona wanashaka shaka wale. Tizama taukidi moja imeingia hapo, inna ilaikum mursalun, taukidi moja, kwa sababu ni wale kutia shaka, walikuwa wanatia shaka, mara wanaamini mara hawaamini. Lakini pindi walipoendelea katika kukanusha kwao, wakasema qalu, wale watu wa Antokia, ma antum illa basharun, sikiliza maneno, hamkuwa nyinyi ila ni viumbe tu wa kawaida tu, mithluna, kama sisi. Lakini kuna kasumba hiyo watu kulijilinganisha, hata Muhammad ni kama sisi tu, ni kiumbe kama sisi tu. Haiwezekani kama wewe tu ulingani kuwa sawa na baba yako utakuwa sawa na mtume. Faqalu, wakasema qalu ma antum illa basharun mithluna, haikuwa nyinyi ila ni mitume, yani ni viumbe kama sisi tu. Wama anzala arrahmanu min shay'in, zote kanusha, wala Mungu hajashusha chochote. In antum illa takdhibun. Sasa tizama taukidi sasa hizo walizowajibu baada ya kuona kwamba sasa ni wene kukanusha. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaenda hapo, tizama huku mwanzo Mwenyezi Mungu amesema faqalu inna ilaikum mursalun, kwa sababu waliwaona wana mashaka mashaka, waliwapiga ile ambayo tumeeleza hapo ni nini. Unafuatilia kwenye akili yako, unafuatilia kwenye akili yako tumesoma nini. Ikiwa ni taukidi moja inaitwa ni khabaru talabi, kwa sababu waliwaona wana mashaka wakawapiga inna ilaikum mursalun, hiyo inaitwa ni khabaru talabi, kwa sababu waliwaona wana mashaka, inna ilaikum mursalun. Sasa baada ya kuwa wameingia zaidi katika upingaji, wakasema qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Walivyosema wale watu wa Antokia majibu haya kuwajibu wale mitume, wakaona sasa watu waongee nao, sasa tuhame kutoka katika khabaru talabi twende katika khabaru inkari. Hawa linalowafaa zaidi ni khabaru inkari. Qalu, wakasema rabbuna, yani ni kama kiapo, wallahi. Sasa hiyo ni taukidi ya kwanza. Qalu, wakasema rabbuna ya'lam, tunaapa Mola wetu anajua. Inna, umeona hiyo taukidi ya pili. Maana taukidi ya kwanza ni hiyo rabbuna, bimaana wallahi. Inna, hakika sisi, ilaikum, tena ni taukidi hiyo, la mursaluna. Unaona lamu hizo, la mursaluna, zote ni taukidi. Sasa hiyo imekuwa ni jumlatul inkari. Kwa nini zimekuja hapo taukidi nyingi? Kwa sababu wamedhihirisha kupinga kwa hali ya juu. Kwa hiyo hapo imetumika ile khabarul inkari. Kwa unapoisoma Qur'an au hadith, vitu kama hivi lazima uwe navyo makini. Kila nukta katika Qur'an ina kazi yake.
Baki ya ile tafsiri yako ya kawaida, ujue maana ya maneno yalivyopangika, ili unyooshe tafsiri katika mafuhumu na katika kuelewesha mambo. Sasa tusome kaida ambayo ni shairi letu, ambayo ni shairi ya 41, 42, 41, 42, 43, 44. Ikiwa ufafanuzi wangu huu utakuwa umeuzingatia, somo halitokusumbua. Katika shairi linasema hivi, tulisome kwanza. Fayambaghi iktisaru dhil ikhbari ala almufidi khashyata alikthari fayukhbaru alkhali bila tawkidi ma lam yakun fi lhukmi dha tardidi fahasanun wa munkiru alakhbari hatim lahu bihasabi linkari kaqawlihi inna ilaykum mursalun fazada ba'du maqtadahu almunkirun lilafdhin ibtida'in thumma at-talabi thumma al-inkari thalathata al-insabi. Nirudie, fayambaghi iktisaru dhil ikhbari ala almufidi khashyata al-ikthari fayukhbaru al-khali bila tawkidi ma lam yakun fi al-hukmi dha tardidi fahasanun wa munkiru al-akhbari hatim lahu bihasabi al-inkari kaqawlihi inna ilaykum mursalun fazada ba'du ma iqtadahu al-munkirun lilafdhi ibtida'i thumma talab thumma al-inkari thalathata insab. Tafsiri sasa, ukiwa umeelewa maelezo yangu ya mwanzo niliyoyatoa, somo hili utalielewa vizuri. Anasema fayambaghi, basi yatakikana, iktisaru, yani iktafa, kutosheka, iktifau kwa maana kutosheka, iktisaru yani kupunguza au kuishilizia, dhil ikhbari, yani dhil ikhbari vipi? Ni nani? Huwa almutakallim, tulisoma huko, mwenye kutoa habari, yani yule mzungumzaji atosheke, ala almufidi, juu ya yule anayomfidisha kumpa habari. Faida tumesoma nyuma kule, faidat alkhabari ni faidat alkhabari inakuja ni kwa yule ambaye hajui lolote, ndio faidat alkhabari. Kama mtarudi nyuma kule, kuna lazim faida na faidat alkhabari, kuna masomo ya nyuma. Hivi vitu viwili lazima usafiri navyo pia, kwa sababu mambo yanakuja yanabadilika badilika, kwa hiyo ile misamiati lazima uishike. Ala almufidi, juu ya yule mwenye kufidishwa, khashiyatal ikthari, kwa kuhofia, kwa kuchelea kufanya maneno mengi, unamweleza tu kawaida. Fayukhbaru lkhali, ataelezwa yule ambaye khali dhihni, yani atapewa habari yule ambaye akili yake haina jambo lile, bila taukidi, pasina kuwa na taukidi yoyote. Ma lam yakun, midhali hakuwa yeye, fil hukmi, katika ile habari, dha tardidi, ni mwenye ku babaika babaika, mara akubali au yani mwenye shaka shaka, mwenye kuamini mara aamini, basi ataambiwa ma lam yakun fil hukmi dha tardid, ataambiwa midhali katika ile habari sio mwenye kuzengazenga, bila taukidi, ataambiwa bila taukidi. Fa hasanun, kwake itakuwa ni jambo ni hasan, ni jambo zuri, ni jambo umemfanyia wema, sio lazima, laisa ujuban. Thumma wa munkiru al-akhbari, kisha yule mwenye kukanusha habari, yule mwenye kukanusha habari, hatim lahu, yani yajibu taukidu lahu, ndo maana yake. Hatim lahu ni wajibu, ni lazima kwake, bihasabi linkari, kulingana na daraja ya kukanusha kwake, ambapo nimesha kueleza daraja ziko ngapi. Yaqulu ulama adhrubu lkhabari thalatha, yani Ule mustawayatu darajatul al-akhbar, darajatul khabar. Kuna khabaru ibtadiiya, kuna khabaru talabiyu, kuna khabaru inkari. Kwa asema ataelezwa bihasabi linkari, kulingana na kule kukanusha kwake. Ikiwa kukanusha kwake ni kwa kubaba, anaamini mara haamini, yani anakubali yuko kati kwa kati, maana mwenye kukubali au mwenye kupinga, atapewa ile ambayo ni nini? Ni khabaru talabi. Kakaulihi, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema inna ilaikum mursalun, hakika sisi kwenu nyinyi ni mitume wa Mungu, tumetumwa kwenu. Imetumika inna ambayo ni khabaru talabi. Fazada ba'du maktadahu almunkirun, ikaongezwa baada ya kuwa maktadahu, maana kupatikana kile ambacho kinachopelekea kuongezwa, yani iongezwe taukidi almunkirun, kwa wale wapingaji, zikaongezwa taukidi zaidi ambao tulisoma ambao qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Tumeona taukidi zimejaa baada ya nini? Fazada ba'du maktadahu, ikazidishwa taukidi baada ya kuwa yani maktadahu ya kupatikana, yani kinachosababisha kuongezwa taukidi, almunkiruna, kwa wale wenye kukanusha. Mungu akasema qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, make zote hizo ni taukidi. Lafdhin ibtidai, lafdhul ibtidai, kwa tamko la ibtidai ambayo tumesoma lafdhul ibtidai ni ambayo ndio ile khabarul ibtidai nimeeleza mwanzo. Thumma talabi, kisha ikaja khabaru talabi ambayo khabaru talabi ni inna ilaykum mursalun, ambayo imekuja ni taukidi moja. Thumma al-inkari, kisha ikaitimizwa baada ya hapo al-inkari bimaana khabarul inkari, yani taukidi zaidi ya moja ambayo pole tumesema qalu rabbuna, hiyo rabbuna ni taukidi hiyo, bimaana wallahi tunamwapia Mola wetu mlezi bwana wetu, ya'lamu inna ilaykum la mursalun, zote hizo lamu zote hizo ni katika taukidi. Thalathata ansibi, yani daraja tatu, kila mmoja amenasibishwa na daraja yake, kwamba kuna ambaye amenasibishwa na ibtidai, khabarul ibtidai, na kuna mwingine kuna ambaye hatua imefuatia khabaru, amenasibishwa na khabaru talabiyun, kuna mwingine daraja hatua ikafuatia ikanasibishwa na khabaru inkari. Kwa ndo thalathata insibi, kwamba daraja tatu zene kunasibiana kila mahala na sehemu yake. Na hapa nikumbushe mwanzo kabisa kwenye kitabu chetu tulisema albalaghatu hiya mutabaqatu lkalami limuqtada alhali, kwamba balagha mutabaqatu lkalam ni kurandana maneno, maneno yaendane, maneno yachukuane, maneno yawafikiane, limuqtada alhali, kutokana na hali halisi. Kwa ukiona hali ya mtu fulani ikoje, basi atapewa khabaru ibtidai. Ikiwa ni mtu wa kawaida anapewa hiyo habari ibtidai ambayo hakatai, hapingi, yuko za kawaida tu. Ukimwona mwenye kupinga pinga atapewa khabaru talabi. Ukimwona mwenye kupinga zaidi atapewa khabaru inkari. Kwa hiyo balagha yenyewe hiya mutabaqatul kalam limuqtada alhal, ni maneno yaendane na hali halisi. Hii ndio ilikuwa tafsiri ya maneno yetu katika shairi kama hili. Shekhe, tukiingia katika sharehe sasa ya kitabu chetu, aqulu, Shekhe anasema, nasema alfau, ile fe ilipoanza fayambaghi ikhtisaru dhil ikhbari, anasema alfau tafri'iyya, hiyo ni fa ya kuonesha, ni fau ya kuonesha tawi, sehemu katika maelezo. Yani hadha faru, haya maelezo tunasema ni sehemu amma sabaqa, Katika yale yatutangulia, ndio maana yake hadha far'un amma sabaqa. Hii ni tawi ya yale yaliyotangulia, yani maelezo haya tunayosoma hivi sasa. Fayambaghi iktisaru dhil ikhbari, yahitajika yatakikana kutosheka kwa mtu mwenye kuzungumza, mwenye kutoa habari, ala almufidi, kwa yule mwenye kutaka kumfidisha, khashiyata likthari, atosheke kwa mukhtasari tu, kwa kuchelea kufanya wingi wa maneno. Fayukhbaru lkhali, aelezwe aliyokuwa khali dhihni, ambao hana kitu katika akili yake kutoa maneno yale, bila taukidi, bila taukidi. Ma lam yakun fil hukmi, midhali hakuwa katika ile habari dha tardidi, ni mwenye kubabaika babaika. Fahasanun, itakuwa kwake ni hasan, sio ujuban. Thumma wa munkirul akhbari, kisha na yule mwenye kukanusha zile habari, hatim lahu bihasabi linkari, yani ni wajibu kwake yeye kupewa taukidu kwa kulingana na daraja ya kupinga kwake. Kakaulihi, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema inna ilaikum mursalun, hakika sisi kwenu nyinyi tumetumwa, ni mitume wa Allah. Fazada ba'du maktadahu almunkirun, zikazidishwa taukidi baada ya kupatikana uwajibikaji wa kuongeza taukidi kwa wale wapingaji. Lilafdhin, kwa tamko ibtidai, thumma talabi, kwa tamko libtidai mwanzo, thumma talabi, kisha ikaja talab ambayo ni talab, khabaru talabi, thumma inkari thalathata insibi. Wanasema haya maneno yameanzia kule faru, yameanzia huo beti za nyuma huko, ndio anasema alfau tafriia, hadha faru amma sabaka, kwamba hii ni sehemu ya tawi ya mambo yaliyotangulia. Anasema ai, kwa maana in kana qasdu lmukhbiri bikhabarihi, ikiwa makusudio ya mtu wa habari katika habari yake, ifadata almukhatabu, ni kumfidisha yule ambaye anaomwambia, fayambaghi lahu an yaktasira fi tarkibi, ni vizuri kwake yeye kupunguza katika sentesi ya maneno yake, ala qadri alhaja, kwa sababu asifanye itinab. Unamwambia mtu ambaye hahitaji ala qadri alhaja, kwa kadiri ya haja. Fa in kana almukhatabu khali ya dhihni, ikiwa yule ambaye anaambiwa akili yake haina chochote min alhukmi, katika ile habari, wataraddudi fihi, na kubebaika, ay ghaira alim biwuqui nisbatin au la wuquiha, kwa si mwenye kujua kwa kutokea ama kutokutokea, wala mutaraddida, wala si mwenye kutia shaka, mwenye kubabaika babaika kwamba akubali au katae. Fa innaha, hakika yeye waqi'ata au ghairu waqia, wala mutaraddida fi annaha waqia au ghairu waqia, sio mwenye kutia shaka kwamba jambo hilo limetokea ama halijatokea. Yulqa lahu alkhabaru ghairu muakkadi, yeye atapewa ile habari pasina kuwa na muakkad. Fayuqalu lahu, mfano ataambiwa Zaidun qaimun, Zaidi kasimama, mathalan, kwa mfano. Wala yazidu ala dhalika, wala hatakiwi kuongezewa juu ya hapo, lialla yakuna muktharan alayhi, mukthiran alayhi bila faida, ili isiwi ni kwamba unamfanyia wingi wa maelezo bila kuwa na faida yoyote. Wa in kana mutaraddida fil khabari taliba lahu, ikiwa ni mwenye kuzengazenga kwenye habari, basi atapewa khabaru talabi, ambayo ile ni daraja ya pili. Khabaru talabi tumesema yaqulu ulama adrubu lkhabari thalatha, wanazuoni wamesema daraja za habari ziko ngapi? Ziko tatu. Atapewa ya pili sasa. Kwa Sheikh anasema hasuna al-ityani bimuakkid, yani itakuwa ni kumfanyia wema vizuri, kumwekea muakkid. Lam yajib, yani kwamba sio wajib, ni kumfanyia ihsani tu. Bimuakkid wahid nahau la zaidun qaim, Zaidi bwana amesimama. Wa in kana munkira, ikiwa ni mwenye kukanusha, wajaba taukiduhu bihasabi linkari, itawajibika hapo apewe taukidi katika maelezo kulingana na kupinga kwake. Ai biqadarihi quwwatan wa dha'fa, biqadari, kwa kiwango cha nguvu kupinga kwake, au anapinga kwa hali tu ya udhaifu. Fakullama zada liinkar, kila inapozidi upingaji, zada fi taukidi, atakuwa taukidi iongezeke.
Kakaulihi taala, kama vile kauli ya Mwenyezi Mungu, hikayata an rusuli Isa, kusimlia simlizi kuhusiana na mitume wajumbe wa Nabillahi Isa, idh kudhibu, pindi walipokadhibishwa, fil marrati alula, mara ya kwanza, akasema inna ilaikum mursalun, ikaja taukidi moja ambayo ni istihsana, ambayo ni khabaru talabi. Fa ukida bi inna, ikawekwa taukidi bi inna wa jumlat ismiya wa ismiyatu jumla, na hiyo ni katika nawul quwwa. Jumla ismiya inakuwa ni katika aina ya nguvu. Ukisoma katika kitabu Mabahithu fi ulumi Mabahithu fi ulumi alquran ya Sheikh Manna al-Qatani utakuta ameelezea namna fi'l mudhari, jumla ismiya na jumla fi'liya. Jumla fi'liya yufidu at-tajaddud wal istimrar, lakini jumla ismiya inafidisha thubut, maelezo ambayo tutayafikia inshallah kusoma vitabu kama hivyo, tutakuja kuona maelezo zaidi. Kwa sababu wa fi marrati thania, na mara ya pili ikaja baada ya kufanya kupinga wale watu, wakapinga sana, kama tulivyosoma zile aya, qalu, wakasema ma antum, hamkuwa nyinyi, illa bashar mithluna, isipokuwa ni viumbe tu kama sisi, ondokeni hapa, hatuna mpango na nyinyi. Wama anzala arrahmanu min shay'in, wala Mungu hajasema chochote, hajateremsha chochote, nyi waongo tu. In antum illa takdhibun, hamkuwa lolote la waongo, tokeni hapa. Kwa kuwa kwa maneno haya ya upingaji mkubwa kiasi hichi, ndio Sheikh hapo anasema wa fi marrati thaniya, mara ya pili sasa zikaja taukidi kibao kwamba rabbuna ya'lamu inna ilaikum la mursalun. Aya ikaja kwa msisitizo taukidi zaidi ya moja, kwa sababu kutokana na kule kupinga kwao, ndio tukasema albalaghatu hiya mutabaqatu alkalami limuqtada alhal, kwamba balagha ni kuendana maneno, maneno yaendane na mujibu wa hali, kwa mujibu wa hali. Kwa hapa hali halisi katika aya hii ni kutokana na majibu ya hawa washirikina walivyowajibu wale mitume, walijibiwa maneno mabaya sana. Kwa zikaja taukidi zaidi na zaidi katika kuonesha katika majibu ya wale mitume kuwajibu wale jamaa. Fa akada bilqasami almushari ilayhi, akatia msisitizo kwa kiapo almushari ilayhi, chini kwa sheria bi rabbuna ya'lam, kwa maana kwamba wallahi rabbuna ya'lam, wa inna wallamu, na inna na lamu, wa ismiyat jumla na jumla ismia lilmubalagha, kwa ajili ya kutia ongezeko zaidi la zile taukidi almukhatabin, kwa wale wenye kuambiwa fil inkari, katika kule kupinga. Haithu qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Kwa hiyo anasema wayusamma darbu alawwal, inaitwa daraja ya kwanza ibtidaiya. Tumeshatoa maelezo mwanzo, inaitwa khabaru ibtidaiya. Wathani, ya pili, inna ilaikum la mursalun, ambayo ilivyokuja pale talabiyan, kwa ni nini? Ni khabaru talabi. Wathalith, ya tatu ambayo ilikuwa ni upingaji mkubwa kabisa, ikaja sasa qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursalun, ikaitwa nini? Inkaria. Kwa ndo tunasema khabaru inkari. Wa maana wa hadha maana qawlihi lilafdhi alibtidai, kwa tamko la ibtidai, thumma talabi, kisha talabi, bimaana inna ilaykum la mursalun, katika ubeti kule sawa, aliposema lilafdhi ibtidai thumma talabi thumma alinkari thalathata insibi. Wa yusamma ikhraju alkalam, na inaitwa utoaji wa maneno ala hadhi wujuhi, katika sura hizi, ay alkhulu yani ani taukidi fil awwal, ni pale inapokuwa imeepukana na taukidi mwanzo, wa taqwiyati muakkadi, na kutilia nguvu muakkadi moja, istihsana, kwa kufanya istihsan, fi thani, katika hiyo aya ya pili, inna ilaykum mursalun, wa wujubi taukid, na kuwajibu lazima wa taukidi bihasabi linkari, kulingana na upingaji, fi thali, katika hali ya tatu, ikhraja ala muqtada dhahir, ikiwa imetoka nje ya mujibu wa ule dhahir, muonekano, wa huwa akhasu mutlaqa Nayo imehusishwa moja kwa moja min muktadha alhali, kutokana na hali halisi, kama tumevyosema albalaghatu hiya mutabaqatu alkalami limuktadha alhali. Inshallah tutaishia hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, na yule atakuwa mahala hajafahamu atarudi kuuliza swali.